Yangu basi, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hizi video, tunakuomba tu ujiabonner, usubscribe, share, comment. Nijua wapi unanifuatilia, share video itasaidia mtu.
Kila sana wakati tuko na kuletea information nyoko napita ndani ya nchi yetu nafasi zingine.
Ancien président wa Congo Joseph Kabila anamwakize Tshisekedi kwa kutoorganiser dialogue haraka ili bakongomani baongeye na bamalize crise ama shida yenye iko ndani ya Congo. Na anaongea vitu vya mingi sana, donc kwa kifupi anamwakize President Tshisekedi kwa nini hapende kuorganiser dialogue juu ya kumaliza shida ama vita yenye iko ndani ya Congo.
Lakini ministre wa Intérieur Jacquemain Shabani amemujibia ku point de presse yenye balifanya na Patrick Muyaya ya ministre wa Information. Jacquemain Shabani anasema ancien président Kabila hana droit ya kusema vile, sababu yeye déjà ni rebelle. Yeye ni mtu mwenyewe alikamata bunduki akafinancer vita na akajionesha waziwazi kama yeye njo mwenyewe M23 na marébellions zingine zeziko na uwa batu ku est ya Congo. Eske binawezekana ndani ya nchi avec gloire yote yenye bananchi balikupatia, bakakuchagua mara mbili, bakakuaminia, bakakupatia kila kitu, leo umetajirika, malipo yenye unalipa population ni kufinancer maguerre na kuanza kuua batu, batu biko nakufa busiku na mchana. Anasema kama ni mshangao kuona mtu mwenyewe amesababisha bifo ya batu mingi après gloire yote yenye bananchi balimpatia, bakamwaminia, bakamuchagua mara mbili na akafanya à peu près 18 ku pouvoir, mtu mwenye angebakia comme modèle, lakini leo anakuwa nahangaika hangaika sa rebelle na kufinancer mavita, na ye ule ule après kuua batu anakuwa wa kwanza kuanza kupana leçon ndani ya nchi kama Tshisekedi kama apende kuorganiser nini, kwa nini apende kuorganiser dialogue? Dialogue njo yenyewe itamaliza vita. Jacquemain Shabani anasema hauwezi kushika bunduki kisha kushika bunduki kuua mamilioni ya batu kisha we ule ule ukuye mbio asema tutafanya dialogue juu banihurumie. Donc sijua kama banihurumie kama vita iishe, eske ile dialogue njo yenyewe italamusha ama kufufua benye balikufaka? Kimakusudi tu unaenda kushika bunduki unafinancer mavita na faranga zenyewe bananchi ku gloire yenye balikupatia ndani ya nchi, unafinancer mavita inaua bananchi benyewe balikupatia gloire, bananchi benye balikuaminia, bananchi benye bamekutajirisha. Utajiri wa bananchi njo umekuwa nabo, na unakamata tena bule bule utajiri unabugeuza, unaanza financer mavita, kisha après kuua batu unakuya mbio na unaanza sema kama il faut dialogue ikuwe. Ile dialogue itasaidia nini wakati batoto ya batu bako nakufa? Angalia gisi batu biko nakufa Masisi, Rutshuru, batu banayala bana mu makambi ya kiréfugiés, makambi ya badéplacés, batu biko nakimbia kila siku, magumu iko mingi. Donc ancien président anasababisha maproblèmes ya mingi, leo anakuwa analalamika asema bafanye dialogue. Eske ile dialogue njo yenyewe itamaliza problème ya bale batu? Ile dialogue njo yenyewe itafufua benyewe bale batu benye ameua na rébellion yake? Jacquemain Shabani anasema kama ancien président iko napenda baorganiser dialogue juu ya préoccupation yake, donc préoccupation égoïste yake ye peke. Donc dialogue ile iko napenda ikuwe juu ya intérêt yake ye peke, donc intérêt moya égoïste. Ukifatana na gisi Jacquemain Shabani anaongea, donc anaonesha hypocrisie mingi nyiko ndani ya ancien président. Donc Jacquemain Shabani iko natafuta kutuambia kama ancien président Kabila hana upendo na bakongomani, bienye iko natafuta ni intérêt yake tu. Et d'ailleurs ukiangalia tweet nyana tweet anasema ku Twitter yake, nawaza unaona pale kwa écran, bipande bishuke 2028 Tshisekedi lazima atoke, lazima waorganiser élection naye atakuwa candidat. Unaona, donc kweli président Kabila hana upendo na bakongomani hata moya, iko tu pale juu ya intérêt yake na wale barafiki yake na mainchi, donc sijule mainchi yabo ma Rwanda, ma Uganda na mainchi zingine ma Afrique du Sud. Unaona kama Thabo Mbeki ubaba anahangaika depuis bali munyanganya bloc pétrolier yake yenye anakuwa nayo Mkongo, depuis bali munyanganya ma carrières minières. Donc zile ma carrières minières depuis zilinyanganyiwa, batu wa balale banateseka, bako na mateso na magumu ya mingi sana. Donc biko natafuta njia gani yenyewe batatosha hii gouvernement yenyewe iko juu mafia yenye balikuwa biko nafanya iendelee ndani ya Kongo, lakini sasa mpaka sasa ikingali sans succès, lakini bado wangali natafuta njia yenye batafanya kuendelesha mafia yenye balikuwa biko nafanya. Donc mafia yenye ilikuwa nafanyika ndani ya Kongo ni kitu yenye ilikuwa haina donc population haibénéficier kitu.
Bénéfice ni ancien président na ile groupe ya barafiki yake na ile mainchi yenye anacoopérer nayo, ile mainchi yenye biko na ma agreement ma Rwanda na ile mainchi ingine ingine, njo tu benye iko natafuta, sababu mu 18 hatukuona kitu à part ya magumu marébellion, hii inatoka, hii inaingia, hii inatoka, hii inaingia. Sasa sie peke alituambia mwe mkwe na chunga tu, kama hii rébellion mwa ikiisha, mjue tu ingine itakuya tu, kama mnajirappeler alituambia ile. Donc mupende musipende, kama mu mapays ya Grands Lacs, rébellion mwa ikaisha, mnaanza kujitayarisha kuingine. Nawaza mnakumbuka ile. Donc yeye njo alikuwa anajua nini yenyewe iko nasema na nini yenyewe balikuwa balisha panga kwa ajili yetu si Bakongole. Donc tulikuwa naishi Mkongo tu sa balocataire. C'est pourquoi watu banakufaka Mkongo, hakuna mwenye alikuwa nasema, hakuna mwenye alikuwa natuma watu mjipiganie. At least hata Tshisekedi, malgré batu bote biko natutukana, si asema oh, tuko Bakasai. Mimi siko Mkasai, lakini kwa gisi aliautoriser batu, kila batu bapiganie eneo yabo, alifanya tu bien, sababu tungeendelea kuwa nakufa sawa banyama, tungeendelea kuwa nakufa saa banyama. At least leo batu biko na essayer kidogo kujidéfendre, batu biko na essayer kidogo kujidéfendre. Inchi zingine zote zinakuwa kama bitu bikishindikana, leta inaambia banduku tusimame, bakongomani au ama bananchi bote bwana, tusimame tutetee nchi yetu, tunatetea nchi yetu. Lakini sasa hii yetu inageuka mubaya, unakuta bakongole benye balisha kula pesa abapende batu batetee nchi yabo. Bakongole benye biko mu mafia abapende batu batetee nchi yabo, banapenda mafia iendelee, population iendelee kufa. Donc ndani ya nchi ya Kongo tuku tu ni balocataire, comme si locataire akikufa hana droit, njo benye tuko naona ndani ya Kongo. Sasa leo at least tuko na ile moyen ya kusema mtu anaweza kusimama naye anaweza kusema hata mo juu zamani ulikuwa huwezi kusema hata kitu. Unajua mtu akishakuonesha adui wako wa kweli, asema adui wako wa kweli njoo ule iko pale, ule mtu déjà alisha kukwambia nini yenyewe unaweza kufanya. Ukishajua adui wako wa kweli njoo ule iko pale, kwa msa unapasha kutafuta njia yenyewe utajiepusha naye wala utajidéfendre naye. Njo kitu yenyewe Tshisekedi alifanya. Nyie mwendelee kututukana, muko natutukana bure, munatucritiquer bure, munatutishia bure. Inchi ya Kongo, kama na wewe ni mwananchi, kama hauyapoteza ndugu yako, vraiment utabiona ni sawa, utabiona ni sawa mizaa, lakini mwenyewe anasikia kichwa kuluma, ukiona analala, iye njo mwenyewe anajua maumivu yenyewe iko napita. Pengine utaweza kumwambia tulikuwa na mpango wa kwenda fasi fulana, nakwambia kichwa naniluma sana, acha nilale. Wewe unaanza kumcheka, nijue haiyakuluma, lakini ye mwenye iko na muluma njo anayua wapi na koma niveau gani yenye kichwa iko na niluma, siwezi weza kutembea. Mapambano makali sana inaendelea mu territoire ya Rutshuru. Jeep moya ya M23 inaingia mu embuscade. Donc bameingia mu embuscade na jeep milungula yote, manake bazalendo bamepiga na kuilunguza yote, na venye balikuwa ndani na matériel yote ilikuwa ndani imewaka moto. Kiongozi mwa bazalendo anasema kama bamelunguza jeep ya M23 mu mwingine yenye banaita Akabirangiro. Donc gari ilikuwa napeleka renfort ya basoda, donc basoda, munition ilikuwa napeleka sijui kama na machakula kwa maposition zabo zingine pale kwa ile mwingine. Wakati ilifika pale kwa ile mwingine ya Kabirangiro, njo ba zalendo bakaivamia na kuilunguza, donc kuipiga na kuilunguza yote, na njo mwanzo ya vita, sababu wakati balipoteza ile gari yabo na byote bilikuwa ndani na bote balikuwa ndani, sasa njo yenyewe ilibasirikisha mara moja, njo bakaona sema hata njo balenda hasa kuanza attaque na bazalendo. Lakini bazalendo, kufatana na information yenye inatoka kule, kiongozi mwa bazalendo ne bazalendo ya CMC bare FDP njo benyewe bamefanya hii kazi. Donc kiongozi mwa bazalendo ya CMC bare FDP njo anasema, donc njo mwenye ana communiquer hii habari, donc anaongea gisi bitu bilipita, gisi balilunguza gari, gisi M23 après kulunguza gari yabo na vitu yabo na batu yao balikuwa ndani, balikuya sasa kubaattaquer, na njo vita gisi ilianza. Manake njo ilikuwa cause ya vita ya mercredi le 3 septembre 2025. Hii imepita mu localité ya Kiku, mu groupement Mutanda, mu territoire ya Rutshuru. KGP yabo ilitokea Kichanga, kule Kichanga njo kwenyewe base yabo iko, njo balikuwa natosha renfort kule ya chakula, munition na batu basoda balikuwa biko naenda kurenforcer sijua kama wapi, njo sasa bakaenda kuingia mu embuscade ya bazalendo mercredi, na njo mwanzo ya vita yenyewe imetokea kati ya bazalendo na M23. Lakini bazalendo wanasema kama bana maintenir bien na Banaendelea na vita na kurepousser ba M23. Donc ba M23 balishindwa selon kiongozi wa Bazalendo Général Dominique Ndarutie, njo mwenyewe i groupe ya batu na batu yake njo benye bamecommuniquer. Na wakati balilancer attaque, balipigana kabisa kufatana na information inatoka kule, information locale ya kule Rutshuru, banasema kama balipigana mu village ya Kinyankuku na Honeo mu chefferie de Bwito mu territoire ya Rutshuru. Na bazalendo ya AP Celeste ya Général Janvier Karairi wa Masisi balipigana. Sasa kisi tulisikia kwa information depuis jana, kulikuwa vita kali sana kumwingine banaita Kizinga Luke, lakini sasa mpaka sasa malgré maattaques bazalendo ya Janvier Karairi banaendelea kushikilia ile mingine yote, Kizinga na Luke iko mikono ya bazalendo, iko mu secteur ya Sobanyungu Bwabo.
FARDC ina dénoncer complot ya mauaji yenye napangwa contre Général Luboya Nkashama wa Bunia, tuseme gouverneur militaire wa Ituri, na imesemekana kupitia porte-parole wa FARDC Jules Ngongo, donc lieutenant, sijui kama sous lieutenant ama lieutenant Jules Ngongo, anasema na anadénoncer hii complot ya mauaji yenye napangwa na Thomas Lubanga na batu yake, batu ya CRP. Thomas Lubanga mwenye anaishi Uganda, il paraît anapanga crime, donc tuseme sijui kama niite crime, anapanga mauaji ya kumuua gouverneur militaire wa Ituri. Donc anasema kama réseau ilishajulikana, balipokea message na baishafanya investigation, mupango gisi ilipangiwa gisi batamuua ule gouverneur militaire wa Ituri, biote balisha biona. Nawaza kama munafata video YouTube mutaona, unaomba tu Jules Ngongo utaona. Donc na anafasiria habari ya ile complot gisi imepangwa, kila kitu kiko pale. Nitakuomba kama utaweza kufata pale ku kinywa yake ye peke, utasikia vitu vya mingi zaidi. Mimi nimekuinformer tu mambo yenye iko naendelea. Maana yake Jules Ngongo na FARDC, ye tant que porte-parole anasema kama Thomas Lubanga mwenye anaishi Uganda, shefu wa bamilice ya CRP, ye na groupe yake banapanga kumuua gouverneur militaire Luboya Nkashama Johnny wa Ituri.
Mimi nawaza nyie peke munasikiaka gisi bajerani pale banakuwaka kabisa contre huyu gouverneur militaire, sababu ni mtu mwenyewe kwanza, kufatana na information yenye iko yenye FARDC ilipubliaka mwezi mwa yenye napita, balikuwa na mupropose Luboya Nkashama pesa sijui kama 2 millions kama 5 millions de dollars juu apane Ituri, sijui kama ku M23 kama ni wapi, kama ni kubale batu sijue, akakatala kupana. Donc akakatala kucéder Ituri juu ya 5 millions de dollars yenye walikuwa nampatia. Nawaza 5 millions, 3 millions, bon vile tutaitafuta ile information tena mzuri, sababu video iko. Sasa depuis huyu bwana alikatalaka ile franga kuibeba juu hapana Ituri, amekuwa ennemi wabo direct. Mnajua kama tactique yabo ya vita ni kutembea na mafranga, ni kwenda kucorrompre batu, sababu bo banayoa kama kila Congolais ni mwizi, batamupropose tu kapesa atapana. Donc angalia gisi bale bamwizi kidogo benye biko Kongo kisi bashazaraulisha bakongole bote, lakini huyu bwana alikatala ile mafranga, sasa amekuwa cible. Bajerani na nchi jirani naanza kumpangia mauaji kupitia Thomas Lubanga na batu yake, na biko na mwakize kila siku mtu mwenye amesaidia kuleta amani. Nye benye munajua gisi nani ADF NALU iko na kata batu bichwa, iko na ponda batu, na kama Ituri pia imekuwa na magroupe ya mingi, kuko ba Codeco, kuko ba CRP, ba CRP njo batu ya Thomas Lubanga na bengine ba mingi mingi ba ADF NALU na bengine ba mingi mingi tu, lakini bwana amesaidia kuleta amani, amesaidia développement ya mungini. Bunia leo iko na magoudron fasi yote, manake vitu viko naenda mzuri. Lakini sasa baennemis ya nchi balipenda wampatie sijui kama ni 5 millions kama ni 3 millions, acéder ile mungini abapatie. Huyu bwana wakati alikatala amekuwa direct ennemi na bameanza kumtengenezea kila aina ya bubaya vile njobo biko. Mi sijue wanduku wa batu kaba kona tutafuta nini ndani ya hii nchi yetu. Imagine uko tu ndani ya nchi yako, lakini kuko batu biko nakia kukuogopesha ndani ya nchi yako, bako nataka sijui kama bako nataka peut-être Afrique sans les Africains, njo yenye tuko naona. Sababu mi sijue hii ni système gani yenyewe
Hawa batu biko nafanya, unakuta benye biko na uwana ni Baafrike tu njo biko na uwa Baafrike benzabo juu ya intérêt ya mtu mwingine, ya batu bengine benye biko mbali. Na yote hii mwenye iko na orchestre bitu iko mbali, anatuma tu pesa na anapana ordre huku Biafrike kwa kuwa ni watu wenye abijielewe, ale kinaanza tafuta koma tutamuua mtu fulani, koma tutamuua mtu fulani. Ni huruma sana, ni huruma sana. Kisha uko nasikia sema oh, développement, développement, nchi itaendelea, nchi itaendelea ye wakati mukingali nyie peke hamuna upendo, esprit ya bwizi, égoïsme, maana kila aina ya bubaya, na yote hii na buchawi pia buko ndani, sababu we mtu wakati ole uibe hata kitu batakufunga batakuacha, lakini wewe uko napanga njo kuiba kitu kenye kitakuya kuuisha bandugu yako. Unafanya complot ya kukula pesa ya batu juu uende uue batu, damu ya batu imwangike. We pia ni mchawi, ile ni buchawi, ile ni buchawi. Tusiko tunalalamikia, unalala unalota kapusi, unasema oh, mchawi. Unaona kama mtu ashazeeka unasema ni mchawi. Balozi ya busiku tunjo biko na buchawi. Hapana, buchawi buko aina mingi. Hata na nyie benye mko nakula pesa ya batu ya damu, mnaua batu, mweni zaidi hata ya bachawi. Hawa bachawi anauaka mtu kamoya banakakula, après hata 10 ans njo banakuya kuua kengine anakakula. Lakini nyie mko nafanya bitu vye binauisha mamilioni ya batu, nyie ni zaidi hata ya bachawi. Ni bora hata kuishi na mchawi mwenye kuliko kuishi na nyie ba hypocrite. Mchana munaongea munacheka na batu vizuri, kumbi huku busiku mko napanga gisi mtaua bale batu. Si mwe mko zaidi ya balozi. Mapambano mengine makali imetokea Sud Kivu mu territoire ya Fizi. Hii coalition ya Twirwaneho, Red Tabara, M23, Ngumino balienda bakaattaquer tena wazalendo kama na FARDC asubuhi ya mercredi, sijui kama depuis ma 6 heures vita ilianza, lakini hawa batu balikuya bakapata tena échec. Kufatana na information yenyewe, kiongozi mwao wa bazalendo anasema mwenyeko kule, anasema bamebatengeneza kweli kweli, maana yake bamepata échec na bamebarepousser mbali na kubafata kwenye bameenda, bamepata donc bameingia échec yenyewe. Yeye mwenyewe kiongozi mwenye anapana hii habari anasema nashindwa kueleza sababu balikuya ba mingi sana, balikuya ba mingi sana, lakini banarudia ni ba kidogo. Maana yake kufatana na information hawa batu wakati balikuya balikuwa ba mingi sana, kufatana na hii coalition yabo yenyewe bamefanya ya groupe kama ine kama tano, bamepata kichapo kitakatifu kabisa. Hii ni maneno ya kiongozi wa bazalendo ndio mwenye amesema, sio maneno yangu. Najua mnataka kunitukana, mtanitukana mie bure tu. Kiongozi wa wazalendo wao anasema bamepata kichapo kitakatifu kenye bo nabo kwenye biko habata sabwaka, ni juu tu basi biko natumiwa ni service commandé, lakini kama bangekuwa tu hivi hakuna mtu mwenye na baforcer kwenda, habangepima kurudia tena. Lakini pia habari ya Uvira haiyakuwa mzuri, Uvira haiyakuwa mzuri. Unajua kama Uvira tension ikingali vile vile. Unajua kama depuis lundi magharibi njo kiongozi Général Gasita balimutuma, sijui kama aliingia Uvira, banamunommer akuwe sijui kama commandant région Asego chargé na opération na renseignement militaire. Banduku, batu ya Uvira banajiuliza, wanasema kweli huyu Tshisekedi iko njo complice wala ni nini? Eske mutu mwenyewe alipana mungini akakamata mungini ya Bukavu bila kupigana hata risasi moja akaipatia bandugu yake ya M23, kwa nini tena anamunommer ule ule mutu wakati bengine banafungiwa juu ya ile affaire, lakini ye banamuacha libre, banamunommer tena banamurudisha tena Uvira? Maana yake banakia tena kumpréparer juu apane tena Uvira, donc baendelee mpaka Kalemie. Donc batu ya Uvira banasema mingi na bazalendo wanasema Tshisekedi anaanza kuonekana suspect, sababu hii kitu habaelewe tena. Chose grave yenye inasirikisha bazalendo sana na batu ya Uvira sana, sababu population yote ya Uvira inasimama, balishafunga mabilalo, balishafunga na mabarabara, abapende mtu apite, na bote banakubaliana, banasema kazi haitakuwa mpaka huyu bwana atoke hapa. Mimi nawaza Kinshasa kama bangekuwa tu na moyen bamutoshe tu bachange, sababu we wakati unapita kiongozi uko pale juu ya kutumikia population, na kama population inakukatala inasema hapana, comportement ya huyu mtu hatuione mzuri, lazima tu bakuchanger. Bile binakuwaka fasi yote, bakikukatala unakataliwa tu. Juu tunaona hata Biblia inasema kama ukikataliwa hapa kuduniani, hata na mbinguni utakataliwa. Unaona comportement ya batu bamoya fulani bataanza kukataliwa partout, itafikia niveau moya Batu bataanza kukataliwa partout, jua nini? Comportement. Na wakati mutakataliwa hapa mudunia, mujue kama na mbinguni nyie munachunga moto tu, Mungu anabatayarishia moto, sababu hii comportement yenu ya kupangaka mauaji tu, hamujue kazi ingine, kazi yenu ni kuuana tu. Vraiment hii ni magumu zaidi ya magumu ingine mi siyawahi kuona batu bakuuanaka tu. Hii ni shida. Population ya Uvira banalalamika, banasema vraiment Tshisekedi amekuwa complice. Huyu mutu kitu kinasirikisha watu sana. Après ile fujo ya lundi, fujo ya mardi magharibi, balisema kama anarudia, magari zikatoka, bakakuwa sasa bana escorte magari zikaenda. Kumbi huyu bwana ndani ya ile magari hakwenda, huyu bwana alibakia. Ni mchezo wenyewe FARDC ilifanya kufuatana na information yenye iko Uvira. FARDC ilishakuwa kundi mbili, kuko FARDC yenyewe iko pour M23 na kuko FARDC yenyewe iko contre M23. Sasa hapa benye biko contre M23 njo biko naenda kubambia bwana, biko naenda ambia bazalendo, ambia bwana, huyu mtu hayaenda ngali pale, ni bongo. Bazalendo banafanya renseignement yabo, banaona na kwenye alilala, kumbe mutu yuko tu pale. Balifanya tu mchezo mwa hivi ya kukamata magari, magari inakuwa sasa yenyewe inaenda ku frontière ya Burundi na Congo, kumbe mtu alibakia pale mpaka mercredi, huyu bwana angali pale. Njo fujo inalamuka Uvira grave, manake Uvira kumetokea shida. Mwa ile discussion nishasema hapa kama kufatana na information yenye ko Uvira, banasema kama FARDC ishakuwa kundi mbili, kuko kundi yenye ko pour M23 na kuko kundi yenyewe iko contre M23. Kubale benye biko pour M23, si umoya akataka kupiga mzalendo masasi, akapiga mzalendo masasi, mbo bale biko na madawa yabo haikumfaa kitu. Mzalendo naye akampiga masasi, ule FARDC anakufa. Unaona kama donc sijue nini yenye FARDC anafia, iko natafuta kufanya vita wakati hakuna vita. Unaye mchezo wa masasi inakuwa mchezo ya mbaya sana. Ukishaona batu biko na tension, tena tension iko yulu sana, mabunduki ziko pale, donc unapasha kuelewa nawe kama hapa haiko tena nafasi ya kucheza, vitu bilishaharibika. Kwa nini gouvernement ya Kinshasa inaanza kucheza hii mchezo? Au hii kope yenye iko ya mavita ni kope yenye balipangaka? Basi batu batasema si population yote bataona kama hapa kuko mchezo. Population ya Est banateseka, bako na magumu, lakini inakuwa tena mchezo. Huyu anasema oh, nitaenda, kumbe ni magari njo inaenda, anabakia. Kuko nini yenye inapangwa na ile njo yenye inafanya bazalendo na population ya Uvira kuona kama hapa kuko kitu yenye ko suspect. Huyu bwana kuko kitu kenye anakuya kufanya hapa Uvira. Juu kama haingekuwa kwa kitu kenye anakuya, akungekuwa kitu kenye anakuya hapa kufanya hapa Uvira, angeenda. Kwa nini alituchezea ule mchezo wa magari zinaenda, watu wanawaza kama anaingia ndani anaenda, kumbe amebakia hapa. Njo fujo yenyewe Uvira, bazalendo na population yote na société civile bamelamuka ajabu. Mimi nawaza uende YouTube utaona video za mingi za ba général René Itongwa amesema, Général James Fyeka Adui amesema, na wengine ba mingi bamesema. Donc bako na dénoncer na viongozi presque bote ba Uvira, hakuna mwenye anakubaliana na arrivée ya huyu bwana. Mimi nawaza kama Kinshasa bako pale juu kutumikia population, bamutoshe tu juu hivi vitu bisilete fujo bure. Juu wakati shida itatokea batu batasema oh, ni juu ni mutusi. Huku benyewe banasema kama haiko affaire ya mutusi. Aba batu balipana Bukavu, balipanaka Bukavu na benzake bote bakongole bamefungiwa biko prison. Abayo kwa nini bote benye balipanaka Bukavu bote banafungiwa, lakini yeye na Yave tu njo biko free? Donc hapa kuko kitu kenyewe kinapangwa selon batu ya Uvira. Sasa watu ya Uvira banasema huyu bwana atoke. Ile mchezo wa baitaki balisha pigana vita siku mingi kuanzia M23 ilingia Bukavu, bako na tenter kuingia Uvira binashindikana. Sasa bapende hapa ku dernière minute babalete mutu mwenye atakamata tena Uvira anaipatia bandugu yake. Hii ni maneno ya bazalendo njo biko nasema. Mimi na mnataka kunitukana mie, lakini sio mie. Hii ni maneno ya bazalendo njo biko nasema. Najua ba mingi balishafata ma video ya viongozi ya bazalendo. Sasa usinichambe mie bure. Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia ku video zetu, basi nitakuomba tu ujiabonner wala usubscribe, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, share video itasaidia mtu. Usisahau kunitafuta Instagram andika tu New Congo hapo pale, tuko na série ya information yenye tuko naanzisha yenyewe itatusaidia na itakusaidia weye. Tukutane ku numéro ingine. Merci.
Kumekuwa na maandamano.